Watanzania wametakiwa kutumia kwa uangalifu na tahadhari akiba ya chakula kilichopo kutokana na tishio la upungufu wa chakula unaosababishwa na ukame pamoja na vita katika ukanda wa pembe ya Afrika. Kutoka bungeni mjini Dodoma, mwanahabari wetu Emmanuel Buhohela anaripoti.
Akilihutubia Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa kutoa hoja ya kuahirisha mkutano wa nne wa bunge mjini Dodoma, Waziri Mkuu Mheshimiwa Mizengo Pinda amesema taarifa za kimataifa zinaonyesha hali ya chakula duniani na nchi jirani si ya kuridhisha kutokana na ukame pamoja na vita, huku taarifa iliyotolewa mwezi Agosti mwaka 2011 na shirika la kimataifa la mpango wa chakula duniani ambapo idadi ya watu wanaokabiliwa na upungufu wa chakula katika nchi za ukanda wa pembe Afrika imefikia watu milioni 13.
Uhaba huu wa chakula kwa majirani zetu ni changamoto kubwa kwa nchi yetu ambayo nayo inakabiliwa na upungufu wa chakula katika mikoa 15 kwenye maeneo ya jumla wilaya 58. Upungufu wa chakula katika nchi jirani umesababisha ongezeko la bei ya chakula hasa mazao ya nafaka na hivyo kuchochea kushamiri kwa biashara mazao ya chakula kutoka Tanzania kwenda katika nchi hizo. Kutokana na hali hiyo, naomba nitoe rai kwa wananchi kuchukua tahadhari ya kujiwekea akiba ya chakula cha kutosha kabla ya kuuza mavuno yao yote ya msimu uliopita.
Aidha, waziri mkuu amesema katika mkutano wa nne wa bunge, moja ya hoja zilizojadiliwa kwa hisia kali na tofauti ni suala zima la uwekezaji, hususan umiliki wa ardhi, hali ambayo imezua dhana potofu miongoni mwa Watanzania kuwa uwekezaji mkubwa kwenye ardhi ni unyang'anyi, uporaji na wizi wa ardhi ya Watanzania.
Hali hii imezua dhana potofu ambayo inajijenga miongoni mwa baadhi ya Watanzania kwamba unapotaja neno mwekezaji kwa tafsiri ya haraka haraka ni mtu mporaji, mwizi na laghai. Hivyo maneno tunayoyasema kuhusu wawekezaji sio tu kwamba yanaweza kuwaogopesha na kuwafukuza, bali yanachochea chuki hata miongoni mwa wananchi dhidi yao hawa wawekezaji.
Katika tukio jingine, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameliarifu bunge kuwa ameunda kamati maalum ya watu watano kwa ajili ya kufuatilia sakata la Katibu Mkuu Kiongozi Mheshimiwa Philemon Luhanjo.
Mtakumbuka kwamba tarehe 24 Agosti mwaka 2011 Bunge lilipitisha azimio la kuunda kamati teule kwa ajili ya kuchunguza uhalali wa utaratibu wa wizara kuchangisha fedha kwa ajili ya kupitisha bajeti na kubainisha endapo kitendo cha katibu mkuu kiongozi kutoa taarifa kwa waandishi wa habari juu ya uchunguzi wa suala la fedha zilizokuwa zikichangishwa na Wizara ya Nishati na Madini kimeingilia au kuathiri madaraka ya Bunge. Nimewateua wabunge wafuatao kuwa wajumbe wa kamati teule. Wa kwanza, Mheshimiwa Injinia Ramo Matala Makani. Nimemteua Mheshimiwa Gosbert Gumisa Blandes. Nimemteua Mchungaji Israel Yohana Nase. Nimemteua Mheshimiwa Halifa Suleiman Halifa na nimemteua Mheshimiwa Martha Jachi Umbulla.
Hatimaye Spika wa Bunge akaliahirisha rasmi Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hadi siku ya Jumanne ya Novemba 8 mwaka 2011 saa 3 asubuhi. Kikao hiki cha 56 katika mkutano wa nne wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndio unahitimisha masuala mazima ya bunge la bajeti kwa mwaka 2011 2012. Mambo kadha wa kadha yameweza kujadiliwa na changamoto mbalimbali kujitokeza. Nikiripoti kutoka bungeni mjini Dodoma, mimi ni Emmanuel Buhohela